Sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani, na habari kubwa leo ni VPL imeendelea leo ikishuhudia Azam FC ikikamatwa mashati na timu ya Majimaji ya huko mjini Songea katika uwanja wa Majimaji, ambapo zimetoshana nguvu kwa kutoka goli 1-1. Na mchezo mkali kabisa uliokuwa ukitarajiwa na wengi ilikuwa ni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo Simba ilikuwa ikikwaana na timu ya Singida United kutoka mjini Singida, ambapo hadi mchezo unakamilika Simba ilikuwa imeshinda magoli 4-0. Goli la kwanza la Simba likifungwa naye Shiza Kichuya na goli la pili likiwekwa kimiani na Asante Kwasi. Kipindi cha kwanza kikamilika kwa magoli hayo mawili, na timu ya Singida United ilirudi kipindi cha pili ikiwa moto kwelikweli, ambapo Simba nao walifanya mabadiliko na Emmanuel Okwi kuingia ambaye aliweza kufunga magoli mawili wakiongozwa na kocha wao Irambona Masudi Juma katika uwanja huo wa Taifa. Lakini Singida United kupitia ukurasa wao wa Instagram wao wanasema kwamba mchezo umekamilika, tunawashukuru mashabiki kwa sapoti yenu, zaidi tunamshukuru Mungu kwa mchezo kumalizika salama. Tumepoteza mchezo huu, tunajipanga kwa mchezo unaofuata dhidi ya Majimaji FC. Yaliyotokea uwanjani, mbali na mapungufu kadha wa kadha ya kikosi chetu, tumeshuhudia pia aibu ikiendelea kutawala mpira wetu. Hao ni Singida United ambao wamekubali kichapo cha magoli 4-0 mbele ya Simba. Lakini Simba vile vile wametoa taarifa kwa umma wakimtangaza kocha mpya kabisa wa kikosi chao. Kupitia ukurasa wao wa Instagram wanatoa taarifa kwa umma, inasema klabu ya Simba inayo furaha kubwa kuwajulisha wanachama na mashabiki wake kwamba imepata kocha wake mkuu mpya Mfaransa Pierre Lechantre. Kocha huyo mzoefu ataanza kazi mara moja na atasaidiwa na kocha msaidizi wa sasa Masudi Juma ambaye alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Kocha Lechantre alishawahi kufundisha vilabu kadha duniani kikiwemo kikosi cha timu ya taifa Kameruni kilichotwaa ubingwa wa Afrika mwaka 2000. Kocha huyo pia alipata kuwa kocha bora wa Afrika mwaka 2001 na pia barani Asia mwaka 2012. Lechantre amekuja pia na kocha wa viungo Morocco Mohamed Ayman Habibi. Na leo jioni kocha Lechantre atashuhudia Simba ikicheza na Singida United kwenye uwanja wa Taifa. Na kweli kocha huyo ameonekana uwanjani akishuhudia Simba ikichakaza magoli 4-0 timu ya Singida United. Na wakati huo huo leo ilikuwa ni birthday ya Haji Manara. Haji Manara katika ukurasa wake Instagram yeye anaandika anasema, sijui mwanadamu aliye na furaha kunizidi mimi leo. Jana usiku niliwauliza my players nije uwanjani, wakasema hutuamini. Thanks sana my people, mmenifanya nijione king. Muhimu tusibweteke, tuendelee kupambana. Akawataga Emmanuel Okwi, Ndemla na Simba Tanzania. Baada ya michezo ya leo, msimamo wa ligi kuu unaonekana kama jinsi ifuatavyo hapa, ambapo Simba inaongoza na ikifuatana na Azam FC ambayo imeweza kutoka draw, na Mtibwa Sugar ikishika nafasi ya tatu na Singida United nafasi ya nne, Yanga ikisalia na nafasi ya tano. Na kule mkiani kabisa zipo timu za Njombe Mji, Ruvu Shooting na Stand United ambazo ziko katika mstari mwekundu wa kushuka daraja. Kuhusu usajili wa Sanchez, kocha wa Arsenal Arsene Wenger anasema kwamba dili hilo la Sanchez kwenda Manchester United itakamilika hivi karibuni, na hata hivyo wao wanafurahia kumpata mchezaji Mkhitaryan ambaye wanaamini kwamba mshahara wake utakuwa ni wa kawaida na hauwezi kuwashinda. Basi kuendelea kupata habari za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii. Asante sana.